Ofisa ardhi wilaya Chalinze mkoani Pwani, Egidus Kashaga amefikishwa mahakamani kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa mwananchi mkoani Manyara wilayani Hanang. Shauri hilo la jinai namba 12570 la mwaka 2024 limesomwa leo Julai 8, 2024 na hakimu mkazi mahakama ya wilaya Hanang Ponela Cletus, ambapo ameahirisha shauri hilo hadi Julai 22 mwaka huu litakaposikilizwa tena kwa upande wa jamhuri kwa kuendelea kuleta mashahidi wengine, ambapo dhamana ya mshtakiwa inaendelea. Mahakama imeanza kusikiliza ushahidi wa kwanza kwa upande wa jamhuri ambaye ni Christopher Mlaga na ndiye aliyefanyiwa udanganyifu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 5 kwa madai ya kutaka kumuuzia kiwanja ambacho sio mali yake. Mnamo Juni 10 mwaka huu mahakama ilisikiliza hoja za awali za kesi hiyo ambapo mwendesha mashtaka kiongozi wa wilaya Hanang Juma Makanda alibainisha kuwa mnamo Mei 13, 2024 kwa mara ya kwanza mshtakiwa alifikishwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa shtaka lake. Katika shtaka hilo ilidaiwa kuwa mnamo Oktoba 10, 2023 katika eneo la Katesh mshtakiwa alikutana na Christopher Mlaga ambaye ni mlalamikaji namba moja kesi hiyo, ambapo baada ya kukutana alimwambia kuwa ana eneo lenye ukubwa wa mita 612 za mraba, hivyo anataka kuliuza. Baada ya mazungumzo hayo alifanikiwa kumshawishi mlalamikaji na kisha kumtaka aingize kiasi walichokubaliana kwenye akaunti ya mshtakiwa. Mlalamikaji aliingiza kiasi hicho cha fedha na kwenda kuonesha kiwanja ambacho sio mali ya mlalamikiwa. Mlalamikaji aliendelea kufanya shughuli za maandalizi ya ujenzi na baada ya siku 2 alipewa taarifa ya kusitisha shughuli anazofanya kutoka ofisi ya ardhi ya wilaya na kubainika kuwa Mlaga ametapeliwa. Asante sana kwa muda wako, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa taarifa zingine nyingi. Mimi naitwa Hamis, hii ni Mwananchi Digital, baki nasi.